Niaje niaje, Game na Ngoma hapa, back with another episode. Kama kawaida, wewe mwenye umefungua hii video ni mtu wa maana na tunaku appreciate. Unaweza kupata kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials, like, comment, subscribe.
Huku wake up waze.
Niko Mbogi Dakas for the first time after wamegongwa.
Hata jiangalia. Wallahi, for the first time umekuja.
Wako set. But anyway, patia Mbogi mzee.
Ni aje mambo za masiku za madia za maia za mawiki. Najua mko fiti, mko fine, mko ganga. Ria kata fire boom shakala kara. Jina ni ile ile Mokeveno is neighbor Tintin container. Ama unaweza nita kwenu ni kama na jezi zetu safi safi kwanza ya Game na Ngoma tumepunguza bei. Tupanguze kiti tu watch game. Capride, Ghetto Sportive, City Sport, ABC, Githeri All Stars, Maman All Stars, 44 Bulldogs, Chapel Field, Spanners, Kisima, Game na Ngoma FC, Blitz.
All
All day bana, all day nyinyi watu wa maana.
Aya, the only team that lost this weekend.
Bad weekend na tuko na Bones.
Tuko na nini?
Mko na tu.
Tuko na Bones in the house. Pale back room.
Pale backroom tuko na kijana anaitwa Bonnet. Aya, tulikuwa na match week 30. Match week 30 ilipigwa, in fact ni 31 ndio ilipigwa hii weekend.
Hata ligi inaisha. Ligi inaisha.
But ligi inaenda. Na but tulianzia midweek na match week 30 ambayo tulikuwa na game kadhaa zikipigwa hapo. Tulikuwa na Arsenal ikipiga Fulham, the return of Bukayo Saka alirudi na akapiga bao ya ushindi hiyo game, ili prove kuwa the winner after Fulham kufunga bao yao. Alafu tulikuwa na Nottingham Forest ikitatiza Manchester United in what for me ilikuwa possibly the best game yenye tumecheza sisi.
Sisi.
Although style ya Nottingham Forest ni kuweka basi alafu wapige counter, but tulicheza vizuri hiyo game naye.
Sana.
Hiyo ni Garnacho aliuza.
Mcheza vizuri na mlilose.
Hiyo ni Garnacho bro. Yes, ni hali ya ball.
Ah, kuna.
The best team loses kila wakati.
No, the best team never loses.
Ah, shut up. Toa upuzi hapa. Manchester City wakapiga Leicester 2-0, Newcastle 2-1, alafu Liverpool wakashinda derby in what will be hopefully
The last.
the last.
The last derby for Mo Salah.
Watu wanataka Everton bado ini.
The last derby.
The last derby for some players kama
See some players. Juu Everton imehama Merseyside.
sasa hii
Si tuongelee historia ya kuhama.
So Merseyside derby ndio ilikuwa ya mwisho, like Merseyside derby.
hakuna shida.
So itakuwa inaitwaje?
Sasa hiyo derby sijui jina itatafutiwa.
Hakuna shida. Everton yenyewe base me, but hiyo tuta clarify baadaye.
Hatujali. Hatujali.
Anyway, tulikuwa na hii match wiki ya juzi ambayo tulikuwa na mambo vululu ikihappen. Everton yenyewe ikakutana na Arsenal wakadraw 1-1, alafu Crystal Palace Mateta alirudi tena na ile kitu yake kama kawaida, amepiga headgear safi. Niliona
Mtoe nyoi.
Na akawatetesha.
mtungi shika udedi. Alafu tulikuwa na game ya Villa against Nottingham Forest. Hii team inasuasua vibaya sana. Brentford Barren draw against Chelsea. Liverpool wakaenda away in London kupatana na Fulham, wakapigwa bao 3 first half. Game inaisha 3-2. Manchester derby ambayo ndio ilikuwa the match of the weekend ikaisha pia ina barren draw, lakini ilibo but tutafika hapo. Now tunaweza anzia na Southampton ambao wali lose game yao against Tottenham Hotspur. Walipigwa 3-1. Officially Southampton imerelegatiwa officially.
With 7 games remaining.
Yes, with 7 games to go.
Haizi jitoa 10 points.
7 games to go wamerelegatiwa officially. Ni kitu tuli predict season ikianza. Most of us tuli agree ati hiyo ndio team itarelegatiwa, but did you think itakuwa this bad?
Itatangulia.
Ukiangalia hizo teams zilikuwa zimepanda.
Zote tatu tu, Ipswich zimefuatana tu
Southampton na Leicester zilikuwa zinakaa at least kidogo zitabakia eka uhai, but sasa Ipswich nayo ndio inakaa ni iko na uhai.
kidogo na kauhai.
Although Wolves pia wanashinda. Sasa hiyo ndio shida.
Nani?
Ipswich, hizo timu zote tatu zitarelegatiwa.
Ipswich currently standings pale hivyo kwenye bottom half kutoka number 16 tuko na West Ham iko 35, Wolves wako 32, Ipswich wako 20.
Haizi.
20.
So there's a 12 point gap between 17 na 18. Na Wolves waliwahi game yao ya weekend. Atakaa pia Ipswich walishinda. Leicester wako 17, Southampton iko 10.
Bro, games 31 mko na 10 points.
Aya, before kwanza ni uli expect Southampton ita
Mi nili expect wataenda, but si hii ngware. Game ya mwisho huko ndio Everton last season ndio inaconfirmiwa leo ni do or die.
Ile design ya Everton.
Alafu hizo do or die ndio mnapatana na timu yenye ina battle kuingia Europe, maybe Conference, Europa ama Champe.
Kutana na Aston Villa.
So unapatana ki Aston Villa ama ki Brighton na huko. Inakuwa sasa hiyo ndo mwenye anafunga mnaingia ingia, mwenye anafungwa mnabaki. But hii ngware yote, although hawajakuwa na run fiti since waanze, since match day one, Southampton haijakuwa na run fiti, imekuwa tu na run off off tu. Southampton hata haijakaa threat to anyone isipokuwa Chelsea.
Though walidraw game yao ya weekend.
Wali draw.
After 31 games Southampton iko na 2 wins, 4 draws na 25 losses. Wame aggregate 10 points. Wako on course kukuwa the worst team in Premier League history. Lakini before wafike hapo, hiyo rekodi imeshikiliwa na mtu. Nataka kuuliza, do you know which team holds the record as the worst Premier League team in history? Mnaweza guess, alafu nitawapea jibu tukimaliza.
The worst in terms of kulose.
In terms of points, yani hii ndo imeaccumulate the least points ever in history. Sahii Southampton ndo wameshikilia currently as it stands, but wanaweza jikwamua in case washinde game yenye inakam.
Oh, yeah. West Brom.
Si West Brom.
Sunderland.
Sio Sunderland. Unaweza comment pale upige guess yako safi, nitakuwa nawapea jibu baadaye. But anyway, after hapo tuko na timu inaitwa Arsenal. Arsenal wanakimbiza ligi.
Gani?
Wanakimbiza ligi, bado Liverpool haijapewa huko, si kama PSG. PSG walishapewa ligi na game sita zimebakia.
Wanakimbiza ligi ya wapi Arsenal?
Wanakimbiza English Premier League.
Tai. Labda ni ligi ya mchele ama unga.
Lakini currently Arsenal iko 62, au wako 73. But Liverpool mlislip, Arsenal nayo imekosa kutake chance yao. Was this their chance ya kugain ground on Liverpool?
Tuko whatever. Momentum. If Liverpool ndo wangetangulia kucheza, Arsenal inge draw points. I think Arsenal hiyo tu ndo inawapeanga hope. Ikiona wale wamelegea juu ile season mbili za Man City ilikuanga hivyo. Wakijaribu watangulie wa draw points hivi, Arsenal inakuja inaua katimba utatu. But wao wakitangulia ati ku gather, ku close down the gap, wao ndo wanaenda kufanya mambo yao. Juu unashindwa, okay sawa. To assume which haiwezi kuwa, but ni assumptions tu. To assume mimi nilikuwa fan wa Arsenal and niko hopeful that my club at the end of the season will give me happiness. And then bro, wale wajacheza, and that's a performance you go to display. So honestly, tunadanganyana. Tunadanganyana tu. Either nyinyi as a team ama sisi as fans tunadanganyana that kutakuwa na happiness at the end of the season. Na hakuna. And I'll say it again because I always say it. This will be the third season Arsenal will finish number 2 in a row. The third.
Ndiaye alipigia
Na season ana trophy ya tatu.
Sasa hiyo ni actually watapiga treble ya trophyless.
Trophy last season.
wow, hiyo itakuwa deadly. Ndiaye na Trossard walipiga bao hizo game. Game ikaisha 1-1. A very frustrating game. Obviously kwa mafans wa Arsenal. Hii usiagi kama fan wa Liverpool. Ni chance yao wamepoteza. The end.
Hiyo ni the end.
Hakuna.
Na feel hivyo juu tuko nao Anfield.
Bro, ule
Wangecapitalize hiyo game.
Tena wakuja wakaze. Akona point. Na make a very valid point.
Wangecapitalize hiyo game na wakuja kwetu
Wangekuwa wameokota point 6.
Basi unaona sasa walidraw.
zilikuwa zimebaki tatu.
5.
Tano.
So unaona walidraw.
Ama kama in fact 5.
Na wako na wacheza timu gani kubwa?
Sijui wamebakisha fixture ngapi, but tutakuwa tunaangalia.
Hakuna.
Although niko sure watatupangia line.
So wanakaa Anfield kudefend.
Hapana, hao watakuwa wamepewa league.
Kupanga line.
Bro, juu hata mimi niko so sure. Hiyo game yenu nao, Guard of Honor asubuhi.
Hao na Chelsea.
Wow.
Hii timu inajisikia top of the table.
Wow.
Haya, Liverpool walienda Fulham.
Kule hivyo Craven Cottage. McAllister mapema mapema akafanya shughuli yake, bao safi.
Kaingia klabu.
Bao safi. Akapiga bao. Lakini after kuzubaa kidogo, Kelleher alitoa tatu ndani mbio mbio. Na a lapse of concentration again imecost hii team bao in a very crucial time. Na wame drop points.
It's not something tulikuwa tunatarajia juu tulikuwa na cameraman. Yeye nilimuuliza, "Hey, kuna kaaje?" Akaniambia, bro, kwanza alinitafuta intentionally akaniambia cheki.
Mko wapi?
Alafu venye napenda kuambia mtu mapema bao zingine tatu, which he was right. Juu ilikuwa mapema bao zingine tatu, which hazikuwa sawa. But bro, there's something you once taught me kwa ball yenye maybe mimi sikuwa ijua.
Kwanza pale.
Where as a defender, either ni center back, full back, usiwahi piga ama goalkeeper, usiwahi piga ball in field.
Usipige ball in.
Usiwahi piga ball. Itaenda, but bro, if ni mimi inakujia, nitakuwa na pressure ingine mingi ya kuhandle hiyo ball. And that's what Robertson alienda kufanya. And everyone could see.
Si Robertson alipiga hiyo ball.
Usipige ball. Nani alipiga?
Curtis Jones.
Oh, hey, okay, unajua mlipigwa mimi mpaka naonanga mnafanana.
Kila mtu anafanya
Mkipigwa mnafanananga. Ah, utapigaje ball infield na ni nyuma alafu unataka kuswitch hii mpaka ile na ni nyuma? Ah bro, that was the only mistake hii team ilifanya. Na from there and there, mimi sijui ama Van Dijk, I think Van Dijk ako na shida. When someone does something like that, mistake ya nonsense, Van Dijk tu ana going off. And the same thing ika happen.
3-2. The fight back ilijaribu kidogo lakini
Mi nita blame stubbornness ya coach.
Ayo, umeanza.
Kitu ya kwanza. Huo coach nimekuja kunotice, unajua tulikuwa tunamsoma. He's very stubborn.
ni mstable.
Very stubborn. Hiyo stubbornness ya Dutch huko.
Hata ni typical ni Ten Hag.
Ni Ten Hag mwingine.
Juu like Bradley ametoka injury, he's a right back. Curtis Jones ni midfielder. Si uplay huyu kijana hata kama ametoka injury. Juu amerudi ako sawa. Mbona una force Curtis Jones full back?
Na ametrain.
Na ametrain.
But me unaona on the issue of player anatoka injury inakuanga ni a very sensitive topic. You see mara moja player amerudishwa kutoka injury akaanza na akarudi injury hiyo hiyo game.
The same game.
Okay, unajua injury ya Bradley ilikuwa hamstring na haikuwa ile serious inaendanga mwezi.
Considering unajua hao ndo wanajua huyu player nini, hao ndo madaktari huko.
Okay, ni sawa, ni sawa. The last game ya nini? Ya Everton.
Huyu kijana wenu wa mabega alikuwa wapi?
Na nani?
Kwanza hakuwa
Kwanza si yako. But ako na injury, ako na injury.
Mbona asimwanzishe? Pia boy.
Ona. Ona tumecheza Everton midweek, si ndio? Robertson amechoka. Tsimikas ako hapo. Hana injury.
hakumchezesha.
Hauchezeshi Tsimikas.
In fact hata afadhali angewa switch, angewaweka wote wawili, mmoja ashike fullback ingine.
Haya. The most creative player kwa Liverpool Football Club kama mjaijua ni Elliot. Sababu sasa anafanya vitu zake hapo. Huko kocha hawezi anzisha umse.
Haizi chezesha Elliot. In fact Elliot ndo aliwabebanga ile game.
Haya.
Kuna game fulani yenye
Jota ametufungia kabao kamoja Everton, kocha anaona ni mzuri. Bro, nichezeshe Chiesa hata nione venye anacheza ball. Amemweka kiti for nothing. Huyu boys alipona. Like hataki kuchezesha Chiesa game. Anataka tu kustick na Jota. Jota.
Chiesa ako na career yake Liverpool, so atulie, apumzike, mchukue ligi.
Bro. Hapana. Huo coach is very stubborn. Na ndio maana tuna struggle.
Sunday 11th of May ndio tutakuwa kule hivyo Anfield tukipatana na Liverpool versus Arsenal.
11th of May. Ooh, ikibaki game, I bet ingine moja hii.
Fixtures za Arsenal. Remaining games za Arsenal zinaanzia na Real Madrid hii midweek.
Toa ndani.
Watakutana na Real Madrid on 8th of April, alafu watakuwa na Brentford, wacheze na Ipswich, Crystal Palace, Bournemouth, alafu Liverpool, alafu Newcastle, wamalize ligi na Southampton.
Draw, draw, win, win, lose, lose, draw.
Tutakuwa hapa.
Bro, I hope mmesikia.
We will be here. We will be here. Aya, now Manchester United walikuwa na game kubwa sana ya Manchester Derby ambayo ilipigwa Sunday 6:30, 1 hour before ile masaa yenye tumezoea. But unajua tumezoea game bigi zote za 7:30 except hii team.
Angalia venye cameraman anakuangalia juu. I like his thinking.
Except hii team.
Ukitaja wana wa yenye tumezoea. Cameraman, kwani umezoea nini?
Kwa hiyo 1 hour.
Except hii team wakati walikuwa wanacheza finali yacheza saa 10, jua ikiwa imewaka.
Tutimu tudogo na mnapigwa.
Small team is a small team.
Bro, be a brother's keeper.
Hiyo ambia Onana.
Tulikuwa na Manchester Derby ambayo for me ilikuwa very underwhelming, a very poor game, very poor. But maybe ni maoni yangu peke yangu. Overall nini yako kwa hiyo game?
Hizo timu mbili ziko finished.
Finish.
Finished.
Finish is the word.
Kwanza nataka tu Bruno aende Real.
Mi hata si mind, siende.
Bro, kwani sisi tunaweza, if anataka kugo, it's okay.
Una bro, mwenye anaenda.
Go win.
Bro,
I can assure you, na hizi ni maneno mtu yeyote anaweza ni hold to account.
Go win in life. Go win in life.
I can assure you, mimi after zile vitu ze nimeona game ya tangu international break, game ya Nottingham na game ya Man City. Walai, next season, next haki ya mama.
usikuwe kama Arsenal.
The only thing, hapana, chill. The only thing yenye inaweza tuzuia ni transfer. If Manchester United itakuwa na a proper transfer yenye itatuletea striker anaweza funga gola, hata uza long balls zote kama Onana, na tutakuwa na midfielders wenye wanahitajika na wingbacks, haki ya mama, hamtakuwa mnataka kucheza na Manchester. I can assure you, hamtakuwa mnafurahia kucheza na Manchester hata nyinyi, na tutakuwa hapa. But anyway, overall maoni yako kuhusu Manchester Derby?
A game tulideserve kuwin sisi. We looked like the most promising team. Tulikuwa tunakaa promising more than City. City isipokuwa mkukia Kovacic. Yenye Onana aliendea goalkeeper mnono akapiga save moja imeenda shule.
Lakini kuna ni ile yenye ilivurutwa tu out of kuna ingine ya Marmoush na free kick.
Out of na hiyo ya Marmoush. Na free kick yenye aliendea bado. Nothing special. Sisi bro ndo tulikuwa tunakaa threat. Anything tunaleta ni threat later. But again tulikuwa na Garnacho. Mi
Very poor decision.
Si mlikataa kugudhinga Chelsea?
time ya kuadhinga itakam. Bado kuna time.
Waezi kubali.
Hakuna mtu hawezi lose.
Hakuna mtu anakataanga.
Hakuna mtu hatuwezi
Ai, Chelsea wezi. Si Garnacho. Chelsea haiwezi kubali kudhingika saa hii.
Tutakuwa na wewe.
Bro, Garnacho ako better than every single Chelsea winger.
Simple.
Na mimi hiyo naisema with confidence.
Na nini?
Na kila kitu.
Kama
Na overall tu kuwa threat.
bro, mimi nikapewa Sancho na Garnacho, I'll take Sancho.
Jueni fala.
Obvious. Utachukua.
Jueni fala.
Juu yeye anataka freedom.
Hata saa hii uliza mafans wa Chelsea wa comment hapo. Saa hii in this moment ukaofariwa Sancho ama Garnacho. Na usiargue kama a Chelsea fan juu either way Sancho ni player wa Manchester saa hii.
Mtu ajui ball.
I make difference.
Player siwezi chukua ni Neto.
But argue hata heri Neto. Heri mtu atajie
Uliza
Bro, Neto ni maembe.
Neto.
Ustadh, juu ni fan wa Chelsea, atuambie Garnacho au Sancho utachukua nani?
Saa hii ukaweza ulizwa Garnacho ama Sancho, saa hii utachukua nani?
Atatuambia kwa comments.
Hacho ni upuzi, atafanya tu upuzi.
Desperajo.
But anyway, before Manchester Derby pigwe, tulikuwa na a big announcement after 10 years kule hivyo Manchester City. Kevin De Bruyne, muuaji, tormentor wa timu zote za Premier League.
Subuhi anakataa ugali. Katai ugali.
Isipokuwa sisi.
Tunaweza Google amewafunga bao ngapi?
Google, bro.
In 10 years. In the 10 years tumekuwa Man City.
Hajapita 5 goals.
Sawa. Kevin De Bruyne atakuwa anatoka Manchester City na the fairy tale comes to an end. Maybe maoni yako kuhusu contribution yake to the Premier League as a player na period yake tu akiwa Man City.
Bro, a good run. A good run actually. Hatuwezi sema Kevin De Bruyne. Mimi kenye najua ni at one point ile day tutarudi kwa argument ya Hall of Fame. At one point in life lazima tuta include KDB. Lazima, lazima.
KDB lazima.
So KDB wanacheza the same position na nani mwingine mzee?
Wa nani?
Wa Madainosa.
Wa Liverpool.
Nimeuliza player mwingine mzee.
Mimi sijui, wewe uniambie juu wenu unataka.
Okay, Manchester.
Manchester unajua,
Rooney.
Rooney.
Manchester
Rooney already ako Hall of Fame.
Sasa ndio swali yangu ni
haijai cheza, haijai kuwa in
Swali yako ni
KDB, Rooney.
position. Unataka kumcompare ama unataka kufanya nini?
Juu Hall of Fame tutahave kuchuja msee mmoja.
unataka kuleta comparison ka hizo?
Hatutachuja, tunaongeza.
Hall of Fame hii ni ng'ombe ya wapi?
Hall of Fame haitoleangu, inaongezangwa.
Bro, wanachenjingi.
Una change nini?
Hapana, hapana.
Hall of Fame ni class of this season wanakanjwa
If you class of a certain period.
Okay, na Premier League
class of. Kwani Hall of Fame ni ya
11.
Acha aulize.
Premier League 11. KDB yako?
According to you.
For now.
No, na overall.
Sasa
Ya season gani?
Like unajua kuna ile all time.
Unajua sasa hiyo unajua all time.
Kuna ile all time.
All time Premier League 11 for now ako bench.
Ana make bench.
Ana make bench.
Ana make bench.
Sasa
Ama ana make third team.
Oh.
Second team. Bench.
Sini
Mimi kwangu personally stats za KDB zinamruhusu kunini? Kukua bench.
Na ni the fact that alipiga ile treble alishinda. Hiyo sasa hata ndio ilimput.
Na nikicheza na ina depend formation yenye anacheza, nikicheza na attacking midfielder KDB anaanza. For me he was that good. But maybe maoni yako for him as a player and overall contribution to the
KDB alichange Premier League. Like alichange Premier League. Alifanya Premier League number 10 so ajulikane, unaona?
Juu essentially number 10 so alikuwa amededi.
Alifanya number 10 warudi kwa limelight.
Kwa limelight. And the fact that maybe mimi naweza sema ali recognize Bruno.
As a creator.
Bro, hakuna maplayer afanyangi hivyo. Ati si ile vita imekuwa ya goat wao na goat wetu imeishi forever. Mmoja tu hawezi enda recognize huyu mwingine, although wao husema but yeye KDB aliplan like ile ya bro, mi najua huu ni nani, huyu unamjua ni venye yako club yenye tunawanyoa. And also it should go to them that Man City no longer have anything to us ama with us, bro. Dominance ya Man City against Manchester iliisha. That should be a threat to them.
Statistics za KDB zinasema after 642 games ako na 153 goals, 258 assists.
Fuck.
That is a creator and a half, man.
Amepiga kitu safi, amepiga kitu safi.
But anyway, back to Manchester Derby. Selection ulikuwa unasema ni issue kwako for hiyo game yenu. I felt kama Man City, as much as unasemanga ukitaka kujua kama Man City haitashinda Doku haanzangi ama Doku anaanzanga game, ndio mnajua hawatashinda.
Ndio mnajua mtashinda. Like nyinyi mnaweza shinda.
Opponent atashinda. But jana I felt kama yeye kuanzisha Foden huko kwa wing and whoever else alianzisha
Nako kamtoi O'Reilly.
na O'Reilly, although O'Reilly alikuwa fullback, ilimseti sana, especially considering alikuwa na Savinho na Doku kwa bench. Ilifeel ni kama walikuwa very toothless, like attack zao zilikuwa tu zimededi. Maybe una agree with the statement.
At one point mi feel utaona Doku akikuja. Whichever squad tulikuwa tunawatch nayo na whoever tulikuwa tukiwatch. Cameraman again aliniambia haya ndo yalikuwa maneno yake, and I quote, Doku ameingia, mnatoa ndani mbili na akanifanyia. And bro, after sijui some few minutes, yellow card ya Dalot. The whole game Dalot ameshinda akitikidha mwenye wako naye kwa hiyo wing. Doku anaingia hivi some few minutes, yellow card ya Dalot. And after hiyo yellow card hatukuona Dalot tena. So hiyo inakuonyesha like maybe sijui, maybe wanafaa wanunue Doku mwingine. Ile huyu anaanza first half, huyu anaingia. Juu Doku ako na work rate which if naweza isema hivi, Doku ako na work rate but at some point inaendanga to waste tu. Juu Doku atafanya, atafanya, atafanya and then
But mimi naonanga Doku ni average player tu.
Kweli.
Juu Doku akipata a good right back kama haina.
Yeah, ina alimzima ile game.
Anamdhiira.
Juu Doku the only thing anaweza fanya kama ni defender uko na akili.
Alimzima hiyo ni kumove side ya ndani.
Yeah.
Ni kale kashimi kamoja kenye anaingianga side ya ndani.
Hivi hivi, hivi hivi. Ama afanye hivi.
Si ndio?
But he's good, but ako sawa in doing those things.
So that's why akipata defender kama haina analemewa.
Now mi argument yangu ya Doku inakuanga sometimes unahitaji winger wa hiyo caliber mwenyewe. Ata provide kitu different. Ata provide kitu different. At all times, hata kama atanyang'anywa ball mara ngapi na aina, kila wakati Doku akipewa ball ni threat.
Doku ni kama tu
Which ni kitu yenye mawinga wengi modern wana lack.
si ni kama tu Adama.
Hawana.
Ni kama tu Adama, si ndio?
Wengi acha na Adama ni ubu.
Like in point ya like yeye anamaanisha in point ya Adama akipewa ball hawezi legeza, ako na pace na ako na physically fit.
Like Adama si threat. Unajua hawezi legeza. Ni msee mwenye hataki kwa on toes, but ni Doku ni player mzuri wa kuhave kama option, alafu utafute winger ako na akili. Na tuko na underperforming substitutions wa hiyo timu yake kama Grealish. Grealish alipiga bao yake ya kwanza since 2023 December, ile game yenye alishinda 2-0 Leicester.
Tangu 2023 bro.
Na hizo ndo options zenye Man City walikuwa nazo toka.
Na hiyo ni mia, but nobody talks about that. Why? Because he player wa Manchester. We all know.
Si Man City ni timu ndogo, bro.
Obvious.
Manchester United ilikuwa the most likely kufunga, especially after substitution ya Zirkzee imekuja.
Man.
Maybe you think wange deserve to win hiyo game.
Yeah, Manchester mlikuwa deserve a very good win. Lakini nyinyi nani?
Pep Guardiola ndo alitoka na point huko. Yeye ndo alifurahia point after hiyo game.
Yeye ndo alitoka na point. But in a long while tumetoka na tumedominate Man City kwao na tukatoka nao kwetu draw. So
Na ndo mimi nawaambia next season tukipiga transfer mzuri
hamtataka kucheza na sisi.
Bro, usiseme next season.
hamtafurahia.
Wewe sema tu tukipiga transfer point. Juu Arsenal ni timu ya next season, next season. But Arteta alisema they will have a very busy summer.
Transfer.
Good for them. Midweek football inarudi, European football itakuwa inarudi midweek.
It's okay.
Tuko na Champions League ni quarter final? Ni quarter.
Yeah.
Aya, tunaanzishia Tuesday 8th of April. Tuko na game ya Arsenal wakihost Real Madrid kule kwenye Emirates Stadium.
Asubuhi kifo kisimani.
Real 4.
Hata wasiende.
Alafu tuko na game ya
Oh, Real ndo wanakam. Ah, Arsenal draw 0-0.
Emirates, tuko Emirates. Sisi kama Arsenal.
Watakaza draw.
Hawezi.
Alafu Bayern Munich tutakuwa tunapatana na Inter Milan, miamba wa Italian football.
Inter.
Bayern versus Inter.
Asubuhi.
Inter Milan.
Inter.
In fact, I think hiyo itakuwa the more entertaining game. Juu hizi timu mbili zinacheza very fast football.
Bro, Inter. Although sijaona Lautaro in a while.
Hafungi but anacheza.
Amekuwa
Oh.
Hafungi but anacheza. Aya, Wednesday tuko na game ya Barcelona versus Dortmund.
Dortmund.
Barcelona. Bao 4.
Dortmund haiwezi.
Bro, Dortmund iko mbaya ligi.
Dortmund haiwezi fanya kitu.
So hata wako mbaya ligi walipiga nini 4-0 bro.
But UEFA they are good. Walipiga 4-0 na kwa number 10, my friend.
Well, imagine how the mighty fell.
Aya, ni sawa. But tangu change pia coach mambo haijakuwa mbaya. Aya, tuko na game ya PSG against Aston Villa.
Unai Emery.
The best attack in the Premier League.
Bro, PSG bao 3.
Unai Emery. Hiyo game itaisha 2-1.
In favor of?
Aston Villa.
Sawa.
Ai.
Aston Villa hajitoi.
Hapo umetudanganya. Hapo as much as naweza taka kusupport hapo umetudanganya.
Real Betis.
Aya, tuko na game ya Europa League pia pale Thursday 10th of April.
Unajua nafurahia kwa nini? Juu Antony atacheza.
Ataua Chelsea.
Hatuchezi na Betis.
Ah, siasa.
Amcheze na Betis guys.
Real Betis yacheza conference huko.
Ona hii bala. Sisi hatuogopi mtu yeyote.
Oh, inacheza na Chelsea.
Tulichezanga na AC Milan Diogo Dalot tukiwa tumemtuma huko.
Na tukawaua.
Akajaribu hizo makrosi zao na tukawaua. Bodo Glimt itakuwa inapatana na Lazio, Lyon against Manchester United, Rangers against Atletico Bilbao.
Ai, nani? Acha nikwambie, una Lyon.
Alafu Spurs itakuwa inapatana
Lyon inashinda hiyo game ndo ache kuwa bankrupt.
Eintracht Frankfurt. Aya, prediction to the Bodo Glimt na Lazio.
Tunawapiga wasote kabisa. Lazio.
Lazio.
Rangers versus Bilbao.
Nico Williams.
Bilbao.
Bilbao wako away manze.
Nico Williams.
Aya, Spurs itakuwa ina host Eintracht Frankfurt.
Frankfurt bro inawaka moto ya green.
Spurs.
Frankfurt tangu wauze maamuzi walisahau ball.
Wameisha. Haya.
But uzuri wako na wanyonge. Aya, Lyon Manchester United.
Bro, tunawapiga sasa wasote kabisa.
Lyon. Cheki.
Home and away.
Lyon.
Home and away.
Lyon.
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 Manchester home and away.
Sijui itapiga bao ngapi but Lyon itashinda game.
Manchester home and away. Kwanza tangu tunawapiga,
Home and away na wasote.
Cheki kwanza assist ya kwanza ni Chiki, inaitwa aje?
tusikize. Hakuna unaona huyo?
Chimiki ama
Cherki.
Tunawapiga.
Cheki huyo.
Cheki atacheza vizuri, tunawapiga. Alafu player wa kwanza mwa tunabai huko ni huyo Cheki huyo. Huyo tunabeba. Na tunambeba na 15 million. Juu hao ni maskini.
Bro, wewe the only pesa za kuja Liverpool.
Haya.
Hakuna shida, we will be here. The Premier League ina return match week 32 very fast. Tuko na game inatuanzishia na Manchester City against Crystal Palace.
Wow.
In fact, hii hata si saa 9, saa 8:30 kisiaga lunch.
Oi, Man City.
Brighton inapatana na Leicester, Nottingham Forest against Everton, Southampton na Villa, alafu tunamalizia Saturday with Arsenal hosting Mbeumo na mbogi yake Brentford. Sunday tunaanzishia na Chelsea against relegation threatened Ipswich. Top of the table Liverpool watakuwa na host miamba wa London West Ham. Wolves wanapatana na Spurs, alafu tuko na game big St James Park, Newcastle United washindi wa Carabao Cup watakuwa wanapatana na washindi wa FA Cup last season Manchester Bloody United.
Hey bro.
Bournemouth watakuwa wanamalizia weekendi ama yeah, match week on Monday against Fulham, that is Monday 14th of April.
Na tunaweza anzia tu predictions zako mbio mbio, tukianzia na El Mateta akitravel kwenye jiji la Manchester. Man City Crystal Palace.
Bro, Crystal Palace, Crystal Palace.
Man City Crystal Palace.
Crystal Palace.
Palace.
Ali kick off.
In fact, mi niko very confident ati Crystal Palace wanaweza piga hii team.
What a draw. What a draw 1-1.
Ali kick off. Ali kick off iko na wazimu zake.
Draw.
Hii team haijiwezi. Ah, tuko na the only game yenye niko outright sure hapa ni game ya Brighton na Leicester. Leicester itashindwa. Kuna game ya Nottingham Forest na Everton.
Nottingham.
Forest Everton.
Nottingham.
Haya, Southampton Villa.
Villa.
Exactly venye tu tulikuwa tumesema.
Bao tano.
Marcus.
Timu moja inang'ang'ana isikuwe the worst team, timu ingine inataka Europe.
Timu ingine ina sasa si ndio hiyo.
Hii itakuwa game nzito sana.
Bro, Marcus Rashford kuzombo.
Southampton Villa. Siku zombo. Arsenal watakuwa na host Brentford.
Brentford. Mbeumo.
Guy Wisa.
Asubuhi. Haya, tuko na Chelsea Ipswich Sunday.
Ipswich.
Delap.
Haya, Wolves na Tottenham. Wolves wako home, tuko Molineux.
Spurs.
Kunya.
Kunya.
Spurs.
Sidhani Spurs watajitoa. Tuko na game ya Liverpool West Ham.
Bro, hey, nyundo asubuhi hii kitu.
Boy.
Guy.
Asubuhi.
Tutafanya mistakes, tuta correct mistakes tulimake. Hopefully hiyo game nani ataanza?
Mpigwe tena.
Hopefully hiyo game ataanzia na Gakpo, Luis Diaz, Salah, Elliot.
Nani ataanza? Na Elliot.
Cheki, mta correct mistake, mpigwe tena.
Mpigwe tena. Haya, tuko na game yenye nashuku tunaweza gongwa. Newcastle versus Manchester.
Manchester siku zo guy.
Newcastle 4-1.
Huko sasa ni vizu. Hatuna kitu ya kulose.
Ngoja na triple captain nani?
Uzuri Casemiro
Isaka.
Haya.
ni vizuri. Congratulations.
Congratulations on your win.
Tuko na Bournemouth versus Fulham kumalizia weekend.
Draw.
Unajua uzuri Casemiro amekumbuka kucheza ball.
Fulham.
Alikuwa anachinja tu team, alikuwa anachinja tu msee. Haya, sawa sawa. Ambia watu kwaheri.
Majamaa tuwatch hii show. Tusukume.
Kwani kuna jingine wanaochingi isipokuwa hii?
Labda.
Haya, malizia.
Hakuna. Football is my drug. Manchester United are my dealers. Old Trafford is our hideout.
Mchele inanukia.
England is home. Red Devil is the slogan. Kiburi all the. So, na tuko 9, tuko 9:30, 9:28, 9:30.
Subscribers.
Ah ah. Si goals. Hiyo 1000 we are coming.
Oh, Cristiano
Oh.
Bro, we are coming.
Ronaldo.
Cristiano Onyango.
Wacha mambo yako eh.
Haya, the worst team in Premier League history. 2007-2008, Derby County. Walikuwa na an average of 11 points after 38 games.
So Southampton wataka at least Southampton wata break record.
Kwa hivyo Rooney alienda tu kukaua kabisa.
So, hiyo sasa ni ya juzi.
Si ni hizo enzi wewe naye.
So, Southampton wako 1 point away from tying the worst. Wakibakia, wakilose game zao zote zimebakia, officially Southampton will be the worst team in Premier League history with only 10 points after 38 games.
He.
Game na Ngoma across all social media platforms. Like, comment, subscribe. Mtakuwa umesupport the Mbogi. As always, when mtu wa maana, love football, live football, peace man.
Au.